Ukijua watu tunaoishi nao kwenye mazingira yetu au tukiwajua tunaoishi nao kwenye mazingira yetu, itakuwa ni vizuri sana sisi kutembea nao vile ambavyo wako, kwa sababu hakuna mtu anaweza kumbadilisha mtu alivyo, ila Mungu ndo anaweza kubadilisha mtu alivyo. Sisi kazi yetu tumeumbiwa kuishi na kila mtu kwa upendo, na katika upendo wa Mungu ndipo ambapo tutaona baraka za Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa mimi nataka leo uangalie baadhi tu ya watu ambao hao watu watatusaidia pia kufikia kule ambapo nataka twende. Amina. Duniani kuna watu nimekwambia wa aina ngapi? Aina ya kwanza, kuna watu wanakuwazia mema. Hawa wapo kabisa. Na hawa watu ambao wanakuwazia mema sio wanafiki, sio waongo, hawakupaki mafuta. Ukikosea wanakwambia umekosea, ukipatia wanakwambia umepatia. Hawajui kukufunika kwa sababu ya vile ulivyo, labda uko juu sana au labda uko viwango vingine sana. Yeye na viwango vyako haangalii, anaangalia hapa utaanguka, anakwambia utaanguka. Hapa ni 2 na 3 ni 5, anakwambia ni 5, wala hawezi kukwambia ni 12. Hao ni wale wanaokuwazia mema na yuko tayari kuona haufiki kwenye aibu, na akigundua unataka kufika kwenye aibu, yuko tayari kukuvuta na kukusaidia usije ukaanguka. Hao ni watu wenye roho njema, na hao watu Mungu aliwaleta makusudi kwa sababu Mungu atukuzwe kwa ajili yao. Unajua, unapotaka kukwama mahali akainuka mtu akakusaidia, huyo mtu utamwambia asante, lakini sana utamwambia Mungu, kwa Mungu alikuletea huyu ili uweze kumtukuza nani? Mungu. Sasa watu kama hawa duniani huwa ni wachache sana sana. Sijui kanisani tuko wangapi, lakini ni wachache sana. Aina ya pili ya watu ambao Mungu alitupatia hapa duniani tukae nao, wanaotamani ukosee uanguke. Hao ni aina ya ngapi? Wao wanakuangalia muda wote, utakosea lini, utaanguka lini, utaharibikiwa lini. Yaani wao wako attention tu, lini huyu ataanguka, lini ataingia kwenye 18 zetu tuende naye sambamba. Haleluya. Yaani wao muda wote wanakuangalia, wakikuona umevaa wanauma kidole, wakikuona umekula wanauma kidole, wakikuona uko ibadani wanauma kidole, wakiona unamfanya mazuri wanauma kidole. Yaani wao wanasubirigi tu wakusikie siku moja unawaambia, leo familia yangu imelala njaa, naomba unisaidie. Wao ndo wako kwa sababu hiyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuna shida na wewe mama yangu, wewe relax tu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa namna hiyo wanatamani kila siku wafuate. Mwambie naomba nisaidie 2000 nikule. Leo familia yangu ina hali mbaya. Anakusaidia ukitoka anasema bado mpaka nione pale ambapo nataka aje. Amen. Siku umeangukia kwenye 18 yake, pa ndo utajua alikuwa akupe 2000, alikuwa anasubiri uanguke. Haleluya. Utaanza kuwaona. Tulijua, tulisemaga ataishia wapi? Alafu anakuja anakuambia lakini tulikwambia, tulijua utakwama tu. Yaani ni tulitegemea na tulikwambia tutaona upepo wako, tutaona. Yaani anafurahiaga tu. Wewe umeaibika, umezalilika, umeanguka. Yeye ndiye ndo furaha. Lakini wewe alikuwa anakusaidia 2000. Haleluya. Siku anajua kabisa umeenda umekwama, mambo yako yameblock kabisa. Kiangalia mbele hamna njia, nyuma hamna njia, kulia hakuna njia. Alafu wanakusubiri kwenye engo yao. Ile umekanyaga tu kwenye engo yao, kap, wana wewe. Haleluya. Yawezekana kwa sasa hawapo na kwa sasa hivi uko sawa sawa. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kuna muda wanakusubiri kwenye 18 zako. Wanakulia target. Haleluya. Wakikusubiri kwenye engo yao, uangukie kwao ili muende sambamba nao. Haleluya. Hawa ni watu hatari. Tukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo kama sikosei. Mwanzo 37. Leo nataka watu wanaokomboa muda kama mwinjilisti alivyosema. Mwanzo 37:12 hadi 20.
Ukimwangalia Daudi, Nathanaeli na Sauli. Sauli alimpenda sana Daudi. Sauli alimpenda sana kwa sababu Daudi alimuondoa kwenye aibu ya Goliath. Haleluya. Nathanaeli akampenda zaidi Daudi kuliko baba yake. Mpaka ikafikia hatua wakaikiana agano. Amen. Ukisoma kuanzia huko mwanzo kitabu cha Samueli wa kwanza, utakutana naye Samueli wa kwanza 18, wakaikiana agano. Akamwambia, kwa sababu nimekupenda kwa moyo wangu wote, hakika hutakufa. Uhai wako, uhai wangu, uhai wangu, uhai. Hata babake alipotaka kumuua, alimwambia Daudi, nakumbuka agano lako, maana mimi sio wale nataka uangukie kwenye 18 zangu, mimi ni wale watu naokuwazia mema. Haleluya. Akajaribu kumficha Daudi mara kadha ya kadha pindi babake anataka kumuua, ili tu babake asifanikiwe kumuua. Na kweli Nathanaeli alikuja kufanikiwa kumnusuru Daudi kwenye mauti ya babake. Lakini kumbuka Daudi huyu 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 mnayemuona ndiye aliyemsababisha Sauli kuishi. Maana Sauli alimkosea Mungu, Mungu akamkataa. Hatimaye akampiga ukichaa. Wakati Daudi anaweweseka na kuwa kichaa na kuwa mweu, aliyekuwa anamtuliza Sauli ni Daudi. Anabeba kinubi, anaenda anampulizia kinubi Daudi. Sauli anatulia na kuwa rais. Huyo huyo akageuka akawa adui. Haleluya. Anamwambia, pamoja na kinubi chako, pamoja na zeze lako, nimesikia watu wanasema mimi nimeua makumi, wewe umeua maelfu. Kilichopo ni nini? Unataka kunichukulia ufalme. Hata kama unanisaidia, lakini lazima nikutegee siku moja uje kwenye 18 zangu tumalizane. Hao ni watu wa aina ya ngapi? Hata leo wapo. Unamtenda mema, unamfurahia, unamchekea, unamwona mtu mwema, lakini kumbe anakutegea mahali akumalize. Yesu apewe sifa. Watu wa aina ya tatu. Hawa hawaelewekaki. Hawa hawaelewe. Kwenye furaha yako yuko na wewe kwenye furaha. Kwenye kupigwa kwako na yeye yupo kwenye kukupiga. Yaani haeleweki. Wakikuona anakushambulia na yeye anakushambulia. Akija huko akikuona anakusaidia na yeye anakusaidia. Yaani yeye yupo, sio baridi, sio.
Wa moto.
Sasa wewe mbona jana alikuwa ananipiga naona ananipiga. Wale bwana achana nao sijui hivi na hivi na hivi. Ameingia nao. Au akimalizana tena unakuja huko. Wewe si jana ulikuwa unanisaidia. Achana na wale bwana. Wewe tumeshajua ulipoangukia. Ndio maana tuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yeye haeleweki. Lakini yupo, ni mtu. Amina. Watu kama hao lazima tuishi nao kwa tahadhari. Wote. Huyu mwema sana sana kabisa wa kwanza, lazima uishi naye kwa tahadhari. Ukimlinda adui asije akamrarua akageuka akawa mtu wa pili au mtu wa tatu. Haleluya. Na wa pili lazima ukae naye chonjo, ili asije akasababisha ukafarakana na wa kwanza wala na watatu. Maana wote kwako ni special na wote kwako wana faida. Haleluya. Wa kwanza ana faida zake, wa pili ana faida zake, na watatu pia ana faida zake kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwajua hawa watu na ukajua namna ya kutembea nao, hata rafiki yako ulionaye anaweza asikuumize, kwa sababu utakuwa unamweka kwenye aina ya watu hao. Siku akikufurahia unasema namba 3. Siku akikupiga unasema namba 2. Siku akikuonyesha wema unasema yes, namba 1. Lakini ni mtu.
Mmoja.
Ndio maana tumegawanyika katika nafsi hizi. Mwili, nafsi na roho.
Na
Kwa hiyo kuna muda akivaa matendo ya mwili atakuwa mtu namba 2. Akivaa matendo ya roho atakuwa mtu namba 1. Alafu akikaa neutral anakuwa kote.
Pote pote.
Mtu huyu mmoja anabeba tabia zote ngapi? Kwa hiyo ni vizuri ukajua namna ya kuishi naye kwa umakini na tahadhari, asije akakukwamisha, ikiwa ni mwaka wetu wa mafanikio, ikiwa ni mwaka wetu wa amani. Haleluya. Haleluya. Lazima wajue watu kama hawa, ili isije ikatokea siku moja Zaburi 122 mstari wa 7 ukashindwa kuvaa mwili ukasema Mungu amenisahau. Kumbe hajakusahau, ulishindwa kuishi na mtu katika utatu wake mtakatifu. Kwa hiyo ni vizuri tukaishi katika kiasi, kila mtu akamjua mwenzi na akatembea na mwenzio sawasawa na Mungu alivyombariki.
Haleluya. Maana katika vitu vitatu alivyovibeba mwenzako ndivyo vinakusababisha ufike ulipo. Akipungukiwa na hiki, wewe utamwacha Mungu na utamsahau Mungu. Kwa lazima abebe vyote vitatu ndani ili ujue namna ya kutembea na Mungu na kufika unapotakiwa kufika. Haleluya. Kwa hiyo lazima umjue wakati uko katika tunda, zama naye zaidi ndani ya lile tunda ili utoke na mafanikio yako. Haleluya. Ukimwona amekaa katika mwili, jua namna ya kujivua, lakini ukimwangalia pembeni yako asikuache, kwa sababu kuna vitu fulani utajifunza kwenye mwili vikufikishie kwenye mafanikio. Hata akiwa moto na baridi pia lazima ujue namna ya kuingia na wewe na kutoka naye. Kwenye ule moto wake na ubaridi, uangalie wapi kuna fursa, utumie zile fursa zake kupitia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu vya faida sana unapovijua msimu huu wa mafanikio yetu. Haleluya. Sije ukamwona mtu amekuwa wa moto ukamkimbia, kumbe amebeba fursa yako ndani ya ile moto. Na ile moto unayoona inafuka, ile ambayo inaunguza, ndio ambayo Mungu ametengeneza mlango wa kuvukia hapo. Sasa usipojua majira haya ni majira ya kutembea kwa jinsi gani, maana yuko kwenye hali gani, unaweza ukaacha fursa pale kwa sababu ya kuogopa moto. Mungu amesema aleti majaribu yaliyo juu yetu, anatupa majaribu ambayo tuna uwezo wa kuyabeba, na pamoja na hayo anatufanyia na njia ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote unachokiona kwenye maisha yako, jua kina mlango mbadala wa kuvukia. Acha kije ili kikusaidie kufika. Na ukifika ndipo utapokea. Kabla hujafika huwezi kupokea. Kabla hujafika huwezi kuona. Kabla hujafika huwezi kushuhudia. Haleluya. Lazima ufike ndipo tuseme hakika tumemwona Mungu wako amekutendea. Bila kufika tusemi. Amen. Haleluya. Aina za watu ambazo tunatakiwa kuwajua. Lakini katika hawa watu ambao tunatakiwa kuwajua, chunga sana kinywa. Lazima ujue kufunga kinywa chako. Haleluya. Ngoja nikupe hii. Siku moja baba mmoja mvuvi alienda na mtoto wake kuvua samaki. Wakati wako njiani wanaenda kuvua zile samaki na mtoto wake. Mtoto akamwambia babake, baba, lakini nimeota afu na njozi fulani natamani niambie watu wajue kile ambacho mimi nimeota. Maana natamani nikiseme ili nijue namna ya kuishi sawa sawa. Babake akamsikiliza. Akamwambia nataka kuambia watu. Akasema yeye nataka niwaambie watu wajue. Alafu watu wakishajua najua nitajua namna ya kukaa kwa tahadhari. Babake akamwambia sawa, lakini kabla hujawaambia twende kwanza tukavue, alafu tuache tu hiyo story. Akaishia tu, alafu tuache tu hiyo. Wakaenda hao wakaenda wakavua. Wakavua, walipofika pale baba akampa mtoto wake vitu vifaa vyote, na yeye kabeba ndoano, wakaweka vichambo, wakaweka, wakawa wanavua samaki, wanavua, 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 wanavua samaki wakawa wengi, wakawatosha kwenye kapu. Yule baba akawaangalia wale samaki akatikisa kichwa. Akamwambia, watoto wangu samaki ni wengi sana. Yule mtoto naye akawaangalia akasema, hey, leo tumevuna samaki wengi sana. Baba akamwambia safi. Unaona wa samaki? Akamwambia, unajifunza nini? Akamwambia mimi sijui. Labda baba uniambie. Akamwambia okay. Sawa. Hawa samaki unaowaona huko kwenye kapu, nikiwaangalia nasikia huzuni. Kuna wengine wameacha familia zao. Kuna wengine wameacha marafiki zao. Kuna wengine wameacha waume zao na watoto wao. Na hakuna anayejua saizi wako wapi. Na wao sasa hivi wanajua kabisa wako kwenye hali ya mauti. Kwa sababu hali walionayo hawawezi kutembea sawa sawa kama kwenye maji. Lakini haya yote wamesababisha wao. Akawa anamuelezea mtoto wake katika hali ya huzuni sana. Yule mtoto akawa makini sana, akamsikiliza. Akamwambia, laiti wewe ungelikuwa samaki ungejisikiaje? Yule mtoto akasema, baba, ningejisikia vibaya sana. Ningejisikia vibaya. Akasema, okay. Lakini bado pamoja na hayo, kinachoniumiza mimi kama baba, wanaenda kufa vifo vya kutisha sana. Wengine watachomwa moto. Ninasema nataka samaki wa kukaanga. Mwingine wa kuchomwa, mwingine atasema nataka samaki wa kukaanga, mwingine atakaangwa kwenye mafuta ya hatari mpaka ambapo wengine wanazama kabisa kwenye yale mafuta.
Na yule baba anamsimulia yule mtoto katika hali ya kusisimka. Mwingine atasema nataka mchemsho, mwingine atawekwa kwenye maji yaliyochemka, atawekwa jikoni, awekwe na maji, yani mpaka maji yachemke na yeye achemke hivi, yani anatokoteshwa mle kwenye maji. Lakini pamoja na hayo hawana maziko, wataishia kuliwa. Kila mtu mwenye meno ya bandia atamsagasaga anavyoweza, mwenye meno yasiyo bandia atamsagasaga, mwenye mapengo atamsagasaga, lakini yote wamesababisha. Mtoto akasema, lakini baba wamesababishaje? Akasema ni kwa sababu walifungua vinywa. Kama wangeiona ndoano wakafunga vinywa vyao, wasingenaswa. Na kama wasingenaswa, haya yote yasingewapata. Akamwangalia, akamwambia turudi kwenye yale maongezi yetu. Ndio baba. Mpaka hapa unatamani kufungua kinywa chako uwaambie watu maono yako? Mtoto akainamisha kichwa. Baba akamwambia, unatamani kusema ulichokibeba ili watu wakushughulikie kama walivyomshughulikia samaki aliyofungua kinywa? Mtoto akanyamaza. Unatamani kunyanyua maneno yako kuwaambia watu, nataka kubarikiwa, nataka kufanikiwa, nataka kupata amani, nataka kwenda nchi za nje, nataka kuzaa, nataka kuwa, watu wayashike maneno yako wakufunge ili usifanye chochote, ubaki kwenye hela. Akamwambia, baba, nimekuelewa. Baba yake akamwambia, funga domo, piga Yesu makofi.